So mnakumbuka tune yetu? Watakatifu kesheni, chetilile chegenishe, si chetilile chegenishe. Kakotumdo makipsengwe,
Makotusa taisiek nekit kowek Yetindenyon. Enyone Laitoriandet, nyone en torornatenyin, nyone en laitornatenyin, nekit konyo Laitoriat. Outianet amwaite, ng'olyotab Sorunindenyon, kosobindet nechamech kot, akonyoiwech kat tiolwogik. Enyone Laitoriandet, nyone en torornatenyin, nyone en laitornatenyin, nekit konyo Laitoriat.
Tunaomba. Mtakatifu Baba yetu aliye mbinguni, asante kwa fursa na wakati kama huu tunapohitimisha makambi yetu siku hii ya leo. Baba, twahitaji uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Leo ndio siku yetu ya mwisho ya makambi, kesho itakuwa Sabato. Rago kokesunenyon nebo kambit koron ko Sabato. Kwa hivyo wale wanakuja makambi kesho watakuwa wamechelewa kwa wiki mzima. Kwa hivyo leo ikiwa ni siku yetu ya mwisho, kwa kichwa chetu cha siku ya leo ni jinsi ya kumshinda shetani kwenye vita. Jinsi ya kumshinda nani? Shetani kwenye vita gani? Kuu. Na tunapoingia katika mahubiri ya siku ya leo, ninaweza kwenda haraka kidogo, na baada ya hiyo tutakuwa na ubatizo. Wale waliokuwa wamejitoa jana, na kama kutakuweko na yeyote aliyejitoa leo, tunaenda ubatizo baada ya mahubiri haya. Kwa hivyo mkiona nimeharakisha, mjue ya kwamba baada ya hii tutaenda pale kwenye ubatizo. Lakini haidhuru, kabla ya hiyo ubatizo, ama kama tutaenda, bado tutaenda wachache. Hapa kuna kuku kidogo, tutamchukua huyu kuku. Tule elda wetu. Nikimaliza tu hapa ninapotoka, utaingia usukani, kuna kuku na vitu kidogo tu ya kuuza na tutazinunua twende nazo nyumbani. Nimesema tu hiyo kusudi nisisikie mtu akiniambia nipe namba yangu ya simu. Sikupi. Kuna haja nipeane namba yangu ya simu? Kesho mtu ananifuata na simu, nipatie namba. Elders, kuna haja? So mtu akinifuata kesho nipe namba yangu ya simu, nitajua hako kwenye maka. Ona mwasi yechukukolele siku yobebi. Siko rongo siko chito kole ngono namba. Mwawonu. Kamwa ine kwenye kuti korongo sabato. Mwatinye business akoito namba. So nguno ot ndakolenchon koron amwa siro komamwoe nambait. Niko kwenye YouTube, mahubiri yote haya yenye tumeyafanya hapa utayapata kwa YouTube. Hata ile ya siku ya Monday ukienda YouTube Bible Ministry, hata ya Monday iko kwenye YouTube. Hizo zingine hazijawekwa, lakini hata ya Monday utaipata. Na pengine huenda zingine baadaye utazipata Mungu akitujalia. Lakini kuanzia next week utazipata zote wapi? Kwenye YouTube. So kama nitakuwa nimeenda haraka kwa hii wiki na hujapata maneno, utayapata wapi? Kwenye YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Nimeoa, niko na familia tu ya kutosha, na familia ni ajabu. Wangelikuja, lakini wao ndio host ya makambi. Kanisa letu limemaliza wiki ngapi? Ni wiki ya tatu ikiwa imefunguliwa kuwa kanisa, na ndio makambi ya kwanza kuhost katika kanisa langu la nyumbani. Hawawezi acha.
Hata kama hii yetu itakuwa mzuri, lakini ya nyumbani kwa sababu ni ya mara ya kwanza hawezi fanya nini? Hawezi kuja. So mpokee tu salamu zao. Haleluya. Kitabu cha Biblia ni kitabu cha Waefeso 6 aya yake ya 12. Neno la Bwana linasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunapambana vita, tuko katika vita, na kwa sababu tuko kwenye vita lazima tupambane. Sio kupigana na mwenzetu, sio kupigana na kisiasa, sio kupigana na kikabila, lakini tunapigana na majeshi ya mapepo. Wengine tu wanakuja tu kukusumbua tu, kuleta leta tu magonjwa. Wengine wanakuja tu kukufanya wewe mume na wewe mke mpigane. Wengine wanakuja tu, unasikia kama mtoto, hii familia sitaki na sitaki kukaa hapa, heri hata niende nikufie town ama niende niondoke kwa hii nyumba. Ni shetani anapigana na binadamu. Kwa sababu ni gani? Ni juu ya wafalme. Ni falme, ni bounotet nekebirege, nebo uritiet, nebo setani neyome koburburenech. Neotinile iburen amdaet kole kolenjin nimande iban. Ko sait age kobirun chito nematam kobirun ak kole ninyo inam simoit nimande iban. Huyo shetani akikuja saa hizi akitaka kukupatia story, mwambie tulia, niko na baba yangu. Sikia, tuko kwenye vita vikubwa juu ya majeshi wa pepo wabaya. Saa zingine tunanyamaza, tunafikiria mapepo haiko. Aziko huko nje. Hata kanisa la Waadventista kuna nani? Mimi ninajua mchungaji mmoja, tena alikuwa kanisa la Kiadventista, tena alikuwa na mapepo tu za kutosha. Watoto walipokuja wameombewa, baada ya sasa wana confess, ni nani alifanya hivi? Ni mchungaji. Juzi nilienda katika miaka chache kidogo nilienda Bomet University. Baada ya hiyo vijana wakanifuata wakaniambia, kuna kitu umefundisha, tutafanya nini? Kuna mchungaji alikuja kwetu, huwa anasema Mungu anasikia maombi saa 6 ya usiku. Wanakutana kanisa saa 6 ya usiku. Akasema tulikuwa tunakatazwa na baba yangu. Siku moja nikaamua kwenda, nikajifanya naenda kwa rafiki yangu, kumbe tunakimbia tunaenda kujificha tuone pastor anaombaje. Anasema nilianza kuomba na tukaambiwa tuombe. Nilisikia tu kitu inafanya boom, nikaanza kusikia moto kwa mwili mzima. Nikafungua macho nikaona mwangaza. Akasema nilitoka mbio na rafiki yangu tukakimbia, hatujawahi rudi tena. Nikaambia ulifanya vizuri, kemea shetani. Shetani yuko kila mahali. Shetani haheshimu mtu yeyote. Haheshimu wazee wa kanisa, haheshimu wachungaji, haheshimu madikonesi na waelders, haheshimu waliobatizwa, haheshimu watoto, haheshimu vijana. Shetani ni shetani na anang'eng'ana katika ulimwengu wa roho. Hauwezi kumuona kwa macho, anakujua, anakuona, na wewe huwezi kumdanganya. Hata kama utatudanganya sisi kanisani, hauwezi danganya shetani. Vile vile huwezi kumdanganya Mungu. Kwa hivyo unapofanya jambo uhakikishe unaona na watu wawili. Unaona na ibilisi, majeshi na mapepo wabaya, na unaonekana katika ulimwengu wa Mungu na majeshi ya malaika watakatifu wanakuona. Kila mmoja akijaribu kukuvuta na kuvuta mawazo yako, ichuti ngo bauna toshe baengu, ichuti nenga masi setani, ko chuti na kine Jehova enga masi. Yote iwe setani akitono na kitaya, lazima usimame umshinde shetani. Na leo hii tutaangalia mbinu za kumshinda shetani, lakini kabla ya kuangalia mbinu hizo lazima ugundue na ujue ya kwamba kila mmoja wetu ako kwenye vita, si watoto wadogo. Sikia, ukichukua mtoto mdogo ambaye hajakuwa exposed to anything, imagine mtoto mdogo uweke sukari pale, nani alimwambia kuna kitu inaitwa wizi? Umeweka mpaka kabati juu, kijana amekuja akaekelea mameza hapo viti, akapanda akakula. Ya kwanza wizi. Jambo la pili, unakuja unauliza nani amekula sukari, na ni yeye peke yake ako kwa nyumba. Anasema sijui, sijui, na ni yeye peke yake ako kwa nyumba. Anaanza kitu ya pili inaitwa uongo. Johnny, Johnny eating sugar.
No, Baba.
Johnny, Johnny eating sugar.
No, Baba.
Open your mouth. Sukari iko wapi?
Kwa mdomo.
Lakini anasema hajaku. Nani alifundisha mtoto uongo na hajakuwa mtu mzima aje kujua?
Shetani is real. Na hajui mtoto na hajui mtu mzima, wote anawapiga vita na lazima tumshinde. Haleluya. Jambo lingine, lazima tuvae silaha sasa. Hauwezi enda kupambana na mtu bure, lazima uwe umejifunga, uwe umevaa silaha za kutosha uweze kumpinga shetani. Na tunapopambana, Yesu mwenyewe ameshatupatia ushindi. Hiyo ndio habari njema. And that is why katika makambi ya leo, katika makambi ambayo tumemaliza juma hili lote, tumekuwa tukiongea juu ya habari njema katika vita kuu. Kwa sababu gani? Yesu ni mshindi wetu. Na tunapovaa silaha, tunakaa tu tusimame, Yesu anatuonyesha kwamba tumesha mshinda. Na haistahili kuogopa, haistahili kuwa na uoga wowote, kwa sababu sisi ni washindi. Haleluya. Sisi ni washindi. Na sisi ni zaidi ya washindi. Siku moja mtumishi mmoja mahali tu fulani, tukawa na rafiki nini tunakaa, mke wake akanipigia asubuhi ninaenda kazini, akaniambia mtumishi, tafadhali mpitie hapa. Nikamwambia asubuhi naenda kazini, tafadhali pitia hata kama ni dakika 5, tafadhali pitia. Nikashindwa kwa nini anapigia. Nikamwambia brother yuko, akaniambia hapana, ameenda kazi hajarudi wiki mzima. Ni nini shida? Wewe pitia, pitia haraka. Oh, alikuwa ngobiria vitu vya njombo nunu. Nikashindwa walipigana ama nini? Mimi nikaenda. Na kwa sababu mume hayuko, kwa nini mama anasisitiza nipitie kwake? Mimi nikapita asubuhi kabla ya kuingia kazini. Akaniambia, sikiliza mtumishi, duka langu limeibiwa sana. Kivipi? Nikifunga duka jioni, hakuna mahali inafunguliwa wala kufungwa, maana duka mimi naishi pale nyuma. Duka mbele kwa hizi plot, lakini naishi kwa ile plot nyuma pale kwa nyumba. Imagine hakuna mtu anavunja duka, hakuna mtu anavunja hii plot, lakini kwa safe peke yake imevutwa na pesa zote ziko kwa manoti. Kale kichore noti isheki ni safe. Hakuna chochote, inabaki coins peke yake. Nini ingine? Sasa kila jioni nikifunga na hesabu pesa yote naenda kulala naye. Ninarudisha asubuhi. Unga yote, unga ngano, unga wa mahindi unafunguliwa kabisa, mtu anafungua kabisa vizuri na zote zinakaa zote kwa shelf. Na vitu vingine hakuna. Na wanaiba, hapana, inafunguliwa tu. Nikamuuliza ni nini shida? Kwa nini unaruhusu vitu kama hivyo? Sasa mtumishi, nafanyaje kuja unisaidie? Nikamwambia ni simple sana. Angalia sasa, unapata unga yote, sasa hakuna gam, ni sellotape imewekwa juu. Kwa nini zinafunguliwa? Haikuja kuweka ingine inafunguliwa. Nikamwambia ni kitu rahisi sana. Wewe ni jeshi la Mungu na umeshashinda. Hakuna mambo ya kusema sasa si uniombe. Nikasema kwa sababu tu ya akili. Kwa sababu ya nini? Akili. Wacha tu niombe, ila mimi natangaza. Nikamwambia unga yote weka hapa. Kuanzia leo usichukue unga yote. Sasa alikuwa anabeba unga na pesa kwa nyumba. Nikamwambia usibebe unga yoyote. Kwanza nataka uweke nyaina sellotape nikute imefunguliwa kesho kama ni jasiri. Alipoweka unga, nikamwambia pesa yote utaacha kwa safe ikifika jioni. Zote hesabu tu jue ni ngapi ndio ujue asubuhi kama imeibwa. Akaniambia na haiwezi enda na ikienda, nikamwambia tutaacha Mungu na tuende. Because sisi si washindi. Akaniambia nini? Nikamwambia fanya hivi, weka, na nikatangaza yeyote atakayegusa unga hizi moto. Ukigusa mtu save hii kifo. Nimemaliza mama. Siuombe ale. Tabu kwa metis. That's why jana nilifundisha maombi. Kuna maombi aina ngapi? Mbili. Maombi ya kuomba kwa bidii ndio nimemaliza, na mama baada anataka niombe ile ya kurudia rudia. Nikasema acha nimpatie ile ya kurudia rudia. Lakini mimi nishamaliza gani? Ile. Nikaomba tu kitu simple nikakimbia kazini. Nikamwambia usinipigie jioni nifanye nini? Tulishamaliza asubuhi. Na usinipigie mpaka kesho asubuhi. Na sitakuja. Asubuhi ananipigia akaniambia, unga niliacha, pesa niliacha, vile niliacha, hakuna kitu iliguzwa. Nikamwambia hivyo tu ndio iko. Nikamwambia sasa nitakuja kesho jioni. Jioni nikaambia sasa wenye walikuwa wanafanya hiyo wako mbali, lazima tutangaze. Kivipi? Mwenye alikuwa anafanya hiyo hapa, tumeleta moto. Mama enda. Wewe ukiomba na mume wako, mume wake alipofika akaambiwa tumeambiwa tufanye hivi. Tutangaze ya kwamba tumeleta vita. Wakatangaza na mume wake akasema tumeanzisha vita kwa hii plot. Kumbe mwenye kufanya hii Mwenye plot. Walikuja wakaambia familia, tunaomba muhame. Wakanipigia mtumishi, tumekuwa threatened na landlord tuhame. Nikamwambia wana wa Israeli hawakutoka bure. Walitoka na nini? Vitu. Lazima mng'eng'ane mtoke na vitu. So waliambiwa hiyo jioni mtatoka na mwazime vitu kwa jirani, lazima hata nyinyi mpewe. Msitoke bure. Kwa hivyo mseme hatutoki. Haukutupatia notice. Hiyo ni sheria. Wakakaa. Maana mtu afukuzwe, hiyo ni sheria, ni sheria. Wakicheza tunaenda sheria. So kanyageni chini, hatutoki. Wakasema hatutoki. Lakini maneno ya jioni lazima mseme, lazima ionekane nani mwenye nguvu, nani mshindi. Jioni wakatangaza ushindi wa Bwana. Wazee wenye masharubu na manywele nyeupe wamevaa nyeupe nyeupe wakakuja wakasema, ni nani hao wenye wameleta moto kwa hii ploti? Kumbe wenye mapepo makubwa makubwa wakakuja wakaambia hawa, lazima muwatoe kwa hii, kwa sababu tukijaribu kutuma network yetu haifanyi kazi siku hizi, inapatana na moto. Wakasema ni wale watu walijaribu threat ikashindikana, wakajaribu kuwashawishi, haki tafadhali tunaomba Muhammad, ikashindikana. Wananiuliza mtumishi, tufanye nini? Kanyaga mpaka siku ile mtatoka kama wana Israeli wakitoka Misri. Mwishowe baada ya wiki wakasarenda, wakakuja wakasema, tunaomba mtafute popote mtapata nyumba, tutakubebeeni mizigo, kila kitu tutabeba. Nikawauliza, nani ataenda kulipa hiyo mizigo? Ndio mtabebewa kwa gharama yao, si ndio? Nani ataenda kulipa ile nyumba? Bado msitoke. Wakakanyaga chini, wakaambiwa tafuteni nyumba, mkipata tutakuja kuwalipia miezi ngapi? 3, na tutawabebea mizigo kwa gharama yetu na tutaenda kuwashukishia. Nikaambia ndugu, ni wakati wa kuondoka Misri kwenda Kanaani. Na hivyo ndio ilivyofanyika. Walipofika wamebebeshwa, wamelipiwa, wamefanywa kila kitu. Nikaambia sasa, hiyo ni kuonyesha nyinyi ni washindi. Wakaniita hiyo jioni, tukaenda kuombea ile nyumba mpya, wakaingia. Haleluya, wewe ni mshindi. Mimi sina Mungu. Ni vile tu niliwafundisha jana, kila mtu ako na nguvu. Ni vile tu unaogopa na wewe ni tayari ni mshindi. Kwenye vita haitupasi kujishughulisha na mambo mengine. Nilisema jana tuondoe kitu kinaitwa nini? Doubt. Meatata iwe iko belinde ogiribelisi ominye. Ogo la kwene kite. Juzi vijana wangu nilikuwa nimewapeleka kule Mombasa, tukakaa kidogo holiday, tuliporudi. Kwa sababu mimi niko na ile hali ya kuona nikiona watoto wa kijijini wanateseka hawana chakula na hawalete kwangu. Nikawa nimeleta kijana mmoja anaishi madukani na familia yao, poor tu family, nikawaleta nyumbani. Tukakaa, akaanza kukua akisoma kwangu, na mama yake na baba yake ni very poor, wanaishi pale ile manyumba za mgongo pale nyuma ya maduka. Mama ya hiyo kijana akaugua. Na kwa sababu mimi ninapopeleka watoto wangu holidays, waache wenye wako kwa nyumba, na wapeleka wote. Nikaleta wote, nikawapeleka holiday. Tuliporudi huyu kijana akasikia mama yake ni mgonjwa. Na kwa sababu kijana wangu amemhubiria mpaka ameingia kanisa mpaka akabatizwa, kijana wangu akasema wacha nimpeleke tukaangalia mama yake. Nasikia amekuwa mgonjwa mpaka sasa hawezi, analala. Mimi hata sikuweko, mimi niko kazini, mamake ndiye ananipatia story. Mamake kijana akaambia, okay, obo watu wanegi, kama wakati, obo wakati. Hapo ile kitanyone to mwasi nafasi. Mnajua mama vile mnasema, sijapata nafasi msalimie, na mwambie nitakuja kumuona. Kumbe kijana wangu anaambia mwenzake, twende tuombe mama yako. Lakini hapo anaambia mke wangu, wacha twende kusalimia. Kumbe mission imeanza. Ndio nikasema mimi sibebagi Mungu. Kila mmoja hata mtoto mdogo. Wakaenda, huyu mwenye nimemhifadhi ni mkubwa, wangu ni mdogo. Wakaenda. Walipofika, mama fulani tumekuja kusalimia. Mlitoka lini Mombasa? Tumetoka juzi, tukasikia uko mgonjwa, tumekuja kukuona. Nimekuja kukuombea. Kibet, kenye sasa wano Kibet kule, akamwambia nini? Ndio Kibet akasema, naomba mama fulani apone saa hii hivi kwa jina la Yesu. Amen. Mama, tumeondoka. Unajua watoto wanaga story, chu wameondoka wamerudi nyumbani. Mke wangu ananiambia, "Oh, mmemwona akoje? Alikuwa analala.
Na hawakusema tumeomba, wakanyamaza. Tumeenda tumeomba, tumefanya nini? Tumerudi. Watu vijana wakaingia hapo mapera sijui ni manini, wakaingia kwa matunda wakakula wakicheza. Baada ya kama risali moja hivi, yule mama akafika nyumbani. Najua amekuwa akilala, amelala kabisa na madawa na chochote, amekuwa akilala hawezi, hata anapikiwa na watoto. Mama, mke wangu alistukia anaingia, kinyon kwa lile sanyogerine kele long'ango kwa gondo. Mke wangu anamwambia nilikuwa na plan nikuje nikuone, ni vile watoto wametangulia. Akaambia vile wametangulia walikuja wakaniombea, Kibet aliniombea na nimepona nikasimama. Walipoondoka nikajihisi niko na nguvu, nimefagia, nimefanya kila kitu, nikasema nikuje niseme asante na nikuje nijionyeshe kweli nimepona. Baba hayuko, sio Mungu wa baba walibeba, walibeba baba yao aliye mbinguni. Wewe, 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 wewe. Mungu anaweza kukutumia na ukafanya makubwa. Haleluya. Wacha kuogopa. Sikia, tunapopambana usiangalie kando kando, usiangalie nini? Hata unapolima ama mlimangi huko na ng'ombe, unashika jembe ya ng'ombe alafu unaangalia nyuma, unakaza ukienda wapi? Kwa nini? Sikia, Luka 6:9-62 inasema hivi, Yesu akamwambia, mtu yeyote aliyetia mkono wake katika kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Lazima tuwe na focus. Kita line come. Ukifika mwisho sasa upige mluzi ama whistle ndio utaangalia venye umelima. Lakini uende ukishika jembe unaangalia wapi? Unaangalia mbele ukienda ukilima. Usiangalie nyuma. Tunaangalia wapi? Mbele, mbele, mbele tukienda. Ndio ukishamaliza sasa, ukifika mwisho waambie watu ng'ombe stop, unaweza angalia nyuma na ukaona umelimaje. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapopambana katika vita vya kiroho, lazima tupambane kweli kweli. Unaposoma Waefeso 6 aya yake ya 10, Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani? Sio uoga, katika nani? Na katika nani? Uwezo wa nguvu zake. Tumepewa nguvu, tumepewa uwezo. Ndio nikasema jana, tembea kabisa kifua mbele ukijua ya kwamba mimi ni mshindi. Vaeni silaha zote za nani? Za Mungu, mpate kuzipinga hila za nani?
Shetani.
Kwa hivyo tunapigana na shetani. Ukiona jirani yako anakutukana, anakutusi, si jirani, ni shetani anakuja. Lazima uwe na silaha. Usivamie ndugu yako, usivamie jirani yako, usipige mke. Wewe wazee, kuna Waadventista wanapiga wake zao, hiyo si siri. Wakikuja kanisani anakaa macho anawaambia tunaenda mbinguni, au jijionda tuhusa karibu inga. Na wewe mama, kuna wamama wanapiga wanaume, mkome kwa jina la Yesu. Tusipigane na wenzetu, tupigane na shetani. Na unapigana na shetani kwa silaha ambazo tutaziona ili tumshinde. Na tunapopigana na shetani tuendelee kupigana. Ati awe ndio nyon, awe ndio, ati nitaenda kwetu, nitaenda kwetu. Ukienda kwenu wewe mama, mzee naye aseme nitaenda kwetu, watoto wataenda kwa kina nani? Okay, wewe mama ukienda kwenu, mama yako aende kwao, nyanya yako aende kwao, kinyingina aende kwao, ajuza aende kwao. Kama alikotiwe ila kwani komwo kwa wame konywan, kwa batebi konywan, kwa mangingat konywan, kwendi ano hawa hawa ataenda wapi? Because mtaenda muende muende mwisho nani? Mwisho ni nani? Hawa ataenda wapi? Na usiniambie kwa Mungu, hakutoka kwa Mungu. Alitoka wapi? Jijazie. Nasema badala ya kutoroka, pambana mpaka ieleweke. Tunapigana na majeshi ya shetani, kwa maana kushindana kwetu sio ya ngumi na mateke na makofi, bali ni juu ya nani? Falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu tunapambana, kuna mambo muhimu lazima uyatambue. Mambo matatu. Jambo la kwanza muhimu, lazima kwanza ujitambue na utambue cheo chako. Yon imoche sibelisye, konyolu inaigei ak inai kimnotet neitinye.
Taabu ni wakati hujui nguvu zako. Umeshika bunduki, we umeshika bunduki, mtu anakuja na kisu ya mboga. Atori na atori leila batata ile tori na roto tabu. Mtu ako na kisu ya mboga anakuambia nitakudunga. Na na bunduki, tunapata mtu anakimbia na bunduki imejaa risasi. Oe, kuna mtu anataka kunidunga. Utaona akili yako ni mbaya. Sikia, nikiwa mtoto mdogo kama hawa, nilikuwa mdogo, si unaona hata mwili si kubwa, lakini miaka ni mingi, lakini mwili ni kidogo. Kulikuwa na jamaa anaitwa Jeremia, alikuwa mkubwa hivi tena mzito. Alinitesa nikiwa class 1 mpaka class 4 na kutoka kijiji cha pili. So wale watoto wadogo wenye walikuwa wanakuja naye kutoka kijiji cha pili wakinichezea, nikitaka kuwachapa wanasema Jeremia. Jeremia anakuja break time ama lunch time, ananishika ananiweka hapa, anaambia wale piga kabisa, piga kabisa. Wananipiga, nikiangalia na macho wanasema nini anatuangalia? Ninapigwa tena, nikateseka. Nilipofika class 4 nilikuwa na mbio sasa. Niko na mbio kidogo tu saa hizi sana, lakini bado nakimbia. Na katika harakati sasa nikaona huyu jamaa anataka kunigonga. Kwa sababu nilipiga mwenyewe, anatoka ya kijiji chake ni mdogo, akanifuata. Kumbe sikuwa nimejua nguvu yangu na sikuwa nimejua uwezo wangu. Alipotaka kunipiga nikakimbia kwa kiwanja hivi, nikaona nimemaliza kiwanja na ako karibu kunipiga. Kunifanya nini? Kunifikia. Nikapiga kona hivi. Akawa amekuja mbele yangu hivi. Nikaingia wapi? Si mnaona niko mdogo? Nikaingia hivi. Sasa ile anataka kufanya mguu hivi, nikawa naenda kuanguka. Jamaa alianguka kama mtoto mdogo. Oh, tutawirta ngane chemosi. Nikamwambia we, unajua unasema ukifanya nini? We, sindabado na react. Nikasikia anasema sitarudia. Aliposema sitarudia, niko wapi? Juu. Nishaland kwa mtu. Mangume na mateke. Utaweza kumchezea tena. Na unajua ninasema na asiniguze. Alute chito engwani akalinda yetini nyanyasa mangila. Kule mwage tini. Watoto ni walikuwa wanamtegemea wote, waliona nani boss? Nikisema wanatoroka. Alafu nikamalizana na huyu, nikaenda kando, ndio in case of anything ninafanya nini? Ninatoroka. Si kwenda darasa, tulikuwa one class. Nilikuja nikasimama kwa mlango watu wakiingia darasani, ndio asinichape darasani. Nilipokuwa nikikaa darasani, pale nje nangojea mwalimu. Nilipoona mwalimu ndio anakaribia ndio nikaenda, maana tulikuwa tunaketi kwenye dawati moja. Mwalimu ninaona mwalimu anatoka, nikafikiria labda atanipiga, akawa ananiambia nisaidie kalamu. Leo haniambii lete, ananiambia nifanye nini? Nisaidie. Anahitaji raba, nisaidie nini? Nikasema mimi ni boss. Kuanzia siku hiyo mpaka tumemaliza na yeye darasa la 8, nikawa ndio champion. Ni mdogo lakini ananiogopa. Na kwa sababu yeye ndiye alikuwa mkubwa tena kwa mwili na size kwa shule mzima. Kama mimi kadogo naweza piga yeye kwa shule mzima, nani mwingine atanigonga?
Tunatembea kifua mbele, tunaringa sababu Yesu ni mshindi.
Nani angenigusa tena? Saa zingine tunanyanyaswa na shetani kwa sababu tunajidharau. Ni siku moja lazima usimame useme shetani sikutoroki. Ati shetani nitakusema, nitakusema, kwa unaenda kumsema, pambana, kwa sababu wewe Bwana yuko ndani yako na wewe ni mshindi. Kuna baadhi ya Wakristo tumejisahau na tumejisahau kabisa. Ui, hata vile tunavyofanya. Kutonyo kanisa ya saba kwa makibuto na kazi. Sasa unajua kazi yenye na mniombee kazi yenye nimepata, tunaenda kazi on Saturday. Mniombee akinipewe nafasi. Si upambane. Tukuombea ama utoke? Toka. Lakini unajua siku hizi kazi ni ngumu. Na sasa unasema unajua Mungu alinipea hii kazi. Alafu tena unatuambia kazi ni ngumu. Ni Monday. Sisi sasa ni message. Niliwahi kuwa threatened na mtu mzungu kwanza. Kazi yangu ya kwanza nilifanya katika ranches. Inaitwa Solio Ranch, iko Nyeri. Mzungu akakuja akaniambia, You have to choose and come to work tomorrow. Nikasema no. Tena kumkodolea macho, hakuna Yesu siku hiyo. Inapofika masuala ya vita kati ya nuru na giza, hakuna excuse me sir. Nilimwambia no, anyikutitole monyun. Akaniangalia. You have to come or you quit. Na akarusha mkono akaenda. Aliporusha mkono na akaenda, manager Mwafrika akaniambia, unajua mzungu ni mbaya sana, tafadhali kuja kazi. Nikamwambia hatuna business ya bargain. Mimi hatubargain juu ya Mungu. Tungekuwa na kitu kingine tungeendelea kujadiliana. Hii nimesema no na nimefunga discussion, si yangu ya kudiscuss, discuss na mwenyewe. Nitakusimamia kesho uende ukifikiria. Hiyo ilikuwa Ijumaa. Enda ukifikiria tai bwata tena tono nungo. Manager anasimamia mtu mdogo, aenda asimamie kazi yenye ningefanya. Nilikuwa na dereva na watu wawili wa mkono na tinga ya kubeba na kudistribute chakula kwa ranches. Manager aache kazi zake za umanager akuja asimamie watu wangu. Ameona hii ni ng'ombe gani? Parudi wana watu. Mimi sikutaka kujua. Niliamka asubuhi na mapema na nilikuwa naishi hapo ndani, nikachomoka kanisani, nikakaa mpaka usiku, nikatembelea marafiki, nikarudi jioni. Nilikuja nikapaki kila kitu kwa nyumba, nikabakisha sufuria ya chai peke yake. Hata sufuria ya ugali niliosha usiku hiyo. Siko warongelea mimi kazi manden, olio kityo. Ndio nikae tayari nikiambiwa tumekufuta kazi niishi. Sunday nikaingia kazi nikamaliza. Sunday ilikuwa half day. Monday nikaenda. Niseme heri tuonane na mzungu na manager waniambie, kwa sababu nilikwambia usipokuja Saturday kazi nitakufuta. Niambie nilikufuta Saturday ndio nisifanye kazi leo Monday. Nilipokuja hivi mzungu, nilipokuwa nikikuja hivi ameondoka. Kisha na hii mzungu ni nini baya? Nikaenda nikaoga saa 9 hivi, nikarudi baada ya kazi. Nikasema nitakaa kwa ofisi mpaka mzungu aniambie kwa kuta nini Saturday iko menyongasi nilikufuta kitambo. Boss ni nani? Sikia. Ukame ilikuwa imekuwa kubwa. Mzungu akakuja akaniambia. Nikasema sasa on Wednesday, hii siku imekuwa nyingi na labda aniambie nilikufuta kitambo na ninafanya kazi ya bu. Hakuna kuogopa. Kuogopa nini? Tunapigana na majeshi na sijisahau mimi ni nani. Nikakaa kwa ofisi nikasema liwe liwalo. Akakuja, Jonah, come. Nikasema anaenda kuniambia nje, hataki kuniambia mbele ya watu. Nikaenda. Akaenda direct kwa gari yake akafungua. Anapofungua pande hii, mimi ni nani? Ile kweli tunga la yo ni bosi boss. Na mimi nikaenda pande ile abiria nikafungua gari Prado ndani. Ti mimi sijaambiwa tuingie. Si aliniambia kwa ofisi kama na hujaniongelesha nje na umeenda kwa gari yako, kwani nitakungoja? Ti tukaenda mpaka mara zingine akaenda akazima gari akashuka, nikamfuata, akapigia watu kelele, nimesimama hapo karibu na yeye. Watu wanapigiwa kelele wanasomewa kama watoto, na mimi nimesimama hapo. Akakasirika, akarudi kwa gari, nikakuja nikafungua upande wangu nikaenda. Safari ikaenda, alipofika kwa ofisi akashuka na kagongesha mlango, na mimi nikashuka nikagongesha mlango. Tukakuja kwa ofisi, nikakuja nikaa kwa ile kiti nikisoma gazeti, aniambia nilikufuta. Alipotoka hapo kwa sababu ya pili hajaniambia kama, akaenda kwa nyumba. The next day akakuja saa 8. Hakuja asubuhi siku hiyo, sijui nini ilimsumbua. Akakuja saa 8 akaniambia, "John, do you smell anything?" Nikaona, "Come, come and smell." Nikatoka hapo, ukikaa nje ya ofisi hivi, ukiangalia ng'ambo hiyo ni Mount Kenya. Kule na Romori kwa mbali. Akaniambia, "Do you smell?" Na mimi nikajifanya, "Huh? I don't smell anything." Akaniambia, "Do you smell the rain?" Sasa Mount Kenya kule tunaiona inanyesha, lakini hapa ni ukame. Nikasema, "Oh, I'm smelling rain." Akasema, "Go and pray that rain to come here." Na akaingia gari na ameenda. Lazima tusijisahau, tujue sisi ni washindi. Sikurudi ofisi direct mpaka kwa nyumba, nikaambia baba yangu, asante, wewe ni boss na sisi ni zaidi ya washindi. Baada ya hiyo nikaambia baba, leta sasa mvua akujue. Niliposema kwa jina la Yesu, amen.
Nikajibadilisha kidogo. Mvua ilinyesha kuanzia saa 9 hiyo na nusu mpaka saa 12 jioni. Ikanyesha usiku. Kwa sababu ni area ya joto kidogo, within one week mzungu nyasi imemea. Ng'ombe zinajaribu kuokota kidogo kidogo yenye imemea, unajua inamea haraka. Mzungu hakuja tena ofisi. The next day alikuja ofisi, alikuja akakusanya kila kitu yenye iko kwa ofisi yake, akaambia mwenye ranch Nairobi, maana alikuwa ametoka ng'ambo amekuja Nairobi, akamwambia nimequit kazi. Alienda akiendaga, hatukukutana tena. Who is the boss? Jesus. Na wewe ni mtoto wake, wacha kujidharau. Jambo muhimu la pili, lazima utambue adui na utambue mbinu zake. Jo anatumia tactics gani? Akuji direct du du. Anakuja na kuleta tu vitu kidogo kama ile tulikuwa tunasema jana. Wakorintho wa pili 2:11. Shetani asije akapata kutushinda kwa maana hatukosi kujua fikira zake. Yoche inai. Bunu ndono shetani si terter. Imagine jioni umekaa hivi. Alafu unasikia wewe ni peke yako na umefunga nyumba na umeasha taa, unaona kiti kama hii. Alafu sasa unaona kiti kama hii, hakuna mtu anavuruta na umeketi hapo, unasikia hii kiti ikisonga na unaona inaenda. Na uko peke yako, utafanya nini? Utachukua rungu na uanze kupigana. Ukitaka kupigana pande unasikia du, umegongwa hapa. Ui, ukigeuka hivi du. Unapigana na mwenye huoni? La hasha. Lazima ujue anakaa namna gani, anatumia nini. Tusipojua mbinu za shetani anazozitumia, atatuumiza na tutapotea na hatutakuwa na washindi, bali tutafanya nini? Tutapotea. Angalia pale Edeni vile alivyokuja. Hakuja kama shetani, alikuja akamwambia ile wale choro matoa, yani nyone kwa akaberberishe. Anakuja anasema ati Mungu amesema msikule. Ndani kale kile, shetani. Matia ndio amichochu. Kitame. Angelikuja na aseme mimi ni shetani, usikule hiyo, kula hii. Mwanadamu angekula. Lakini anakuja kwa njia mzuri mzuri, na wewe unaona enyewe si mbaya. Ndiposa vijana wetu wamepotea kwa sababu hawajui ni mbinu za shetani. Nguo saa hizi zimevaa, wanavaa vitambara, mahusiano chafu. Angalia. Angalia hii. Yaani mahusiano chafu, watoto wa siku hizi tumbo iko nje, wasichana rasta kila mahali wamesuka nywele, nguo siku hiyo zimeteremka, siku iko magoti. Kituo lele sawa kinine kila ya kutunoi, imefika siku hizi magoti. Na hivyo ndio watoto wetu wanakaa. Wavulana wetu wameanza kufuga mpaka rastas. Na kile kile mle na ngetilchi lagok sumek kole sikotilili. Mbinu zenye shetani tu anakuja nazo pole pole. Kuna zile tunaita mohawk. Oge mohawk kitile kele kitu chesononyet en kwenet. Hiyo inaitwa mohawk. Mbinu za shetani. Nywele zile mnaweka kina mama. Nilisema nitasema leo. Si warono sasa hata sababu awa kole. Oyonu en chitugul akororonu. Yaani mimi nitamaliza niende. Wigs, weave. Inaitwa wigs, weaves, braid, hata inaitwa ingine wivu. Yote zinatoka kwa devil worship. Nilisema nitaonyesha. Ndio kesho msiniambie kinye imwa au kisa siwe tuguk chekibwone bichu. Sikia. Nikuonyesha kabisa kwamba zilitoka kwa shetani. Zilitoka kivipi? Hii ni Citizen TV.
You will know a woman who has just stepped out of the salon happy with her results.
Si mimi, walienda kufanya utafiti.
A woman who knows she looks good.
Jero, yo bono sumechu kikinde metoek chukelosenge biik chekisomoso.
Or the way she her
Yobu oik kwenet kanyoboru.
hair is thus her crowning beauty is undisputable, just as it is undisputable that many will go to lengths to look good, even if it means adding hair extensions, weaves, or wigs to achieve that.
It's your hair. As long as you bought it, it's yours. You own it.
Taikasenge inye yobu ano basi. Kulikuwa na kipindi kwa Citizen, wale mnaona TV na mnajifanya hamuoni. Ndio hiyo ilikuwa inaitwa The Hair on My Head.
In the ever-busy Haridwar city, 200 kilometers north of New Delhi, India,
Kiba biikab Citizen akoi bitonin India Walienda.
30-year-old Kumar Gangaben Thakkar are having their heads shaven.
Hiyo inaitwa human hair. Sijasema ni ya farasi, ni ya human, lakini angalia vizuri.
Their loved ones.
Wachi itanye. Sio chegoe. Kole shetani kiriterteran iman lakini ibote chu, iboti any. Komeimameni ot eut ile ni. Kole shetani kaikebo koyonu nebo pasta iyoyu. Kero kimi mwaita nekindo ati wanakuambia ati hii kitu ni kidogo kama ya pasta. Kuna mafuta ama kuna sindano, unashika mikono mbili alafu unagonga mara moja. Ati ukigonga hivi na ugonga ingine, moja inakuwa kubwa, ingine inabaki. Ati ndio tuone ukitingiza. Huko ni nini? Iko ni uchafu tu, hakuna kitu tunafanyia. Itakauka. Ni vile sasa hapo kuna wamama na wazee, ndio sikutaka kuonyesha yenye imekauka. Inakauka kabisa yo mina kwa yeye kwa itaunda kitu anyunde ko tuwa sio nyunde. Ne yome wewe ringa tu, alafu unakuja unatufanyia hapa. Wewe na shetani ni brothers ama ni sisters. Sababu unabeba vitu yake ya nini? Wachana na vitu vya shetani. Chukua silaha, tusimame imara, tujitetee. Umedunga mapua, umedunga masikio, unabeba vitu ya shetani ya nini? Kuwa mjanja, vaa silaha za Mungu, sio uvae za shetani. Unaweza kuwa unasema Bwana asifiwe, we are going home, we are marching to Zion. Kwa ngiriti musigeta shetani, badala ya kwenda Zion, shetani anakumzuia kuruta shetani. Yaani wewe kwa mdomo unasema we are marching to Zion, beautiful beautiful Zion. Naye huko mizigo ya shetani inakuruta chini, inasema we are marching to hell, burning burning hell. Badala ya kuimba nakaza mwendo mbinguni, vitu vyenye umejiweka vya shetani vinakwambia nakaza mwendo jehanamu, kila siku nashuka chini. Ni wakati wa kuambia shetani, mimi na vitu vyake sikutaki. Namtaka nani peke yake? Kristo. Sikia, tunapoambiwa tuvae silaha zote za Mungu, lazima tuvae silaha zote kama mwanajeshi wa Mungu. Tuvae kofia, tuvae kitu ya kifua, tuvae nini inaitwaje? Belt ama mshipi. Tuweze kuwa na kisu ya kumkata, tuweze kuwa na viatu boots za kumshinda shetani, na tuweze kuwa na ngao ya kumshinda shetani. Hii inamaanisha nini? Kwanza lazima tuwe na kweli kiunoni. Hiyo ndio jambo la kwanza. Tukisema kweli ni nini? Je, hiyo kitu unachofanya imethibitishwa katika kweli ya Mungu? Je, uko na ukweli? Uko na kweli yenyewe? Je, hiyo siku unayoabudu ni imekubalika na Mungu? Je, hiyo ibada unayofanya, hiyo maombi unayofanya, hiyo nguo unayovaa, hiyo chakula unayokula, hicho kinywaji unachokunywa, hao marafiki ulio nao wanakubalika kama ndio kweli? Hicho kitu unachofanya we kijana, we mtoto na rafiki yako, unaweza ifanya hapa kanisani. We mama, kile uliambia mama mwingine jana, unaweza kutuambia hapa kanisani? Je, ndio kweli? Lazima tujifunge kweli viunoni. Jambo la pili, tuvae diria ya haki. Wapi? Kifuani. Hata askari anapoenda vita mpaka avae kitu inaitwa bulletproof. Siko kinimwagin amumi na yu ni muguleldo. Kilo chiki muguleldo. Vaa kitu kifuani, kifua chako ndio engine. Hata tunapovaa magwanda yote hakikisha kuna bulletproof. Shetani akirusha mshale kwenye roho yako isiguswe. Na roho yako inawekwa nini? Ni haki ya Kristo. Haleluya. Kwamba kuna kitu inatuchunga kama bulletproof yetu ni haki ya Kristo. Si mimi bali ni Kristo katika maisha yangu. Sio kitu ninaweza fanya kizuri, ila ninategemea Kristo ndiye atakayeniokoa. Unapomtegemea haki ya Kristo, ndio haki kifuani. Hivyo ndivyo tutakavyomshinda shetani. Jambo lingine, unavaa nini kwenye viatu vyako? Vaa boot. Askari avaa kitu ovyo ovyo kama hizi zetu. Anatakiwa akikanyaga miba, anagonga mawe, inatoka pande ile. Akikuja kwenye nyumba yako agonge na boot, inafunguka. Tunastahili hata sisi tuvae viatu vya silaha za Mungu ambayo ni Injili. Kwa hivyo wale watu hawamtangazi Kristo, wale watu hawatangazi ukuu wa Yesu, ni wale watakuja washikwe na shetani, kwa sababu miguu yao haijakuwa tayari kupambana. Jambo lingine ni ngao ya imani.
Tuliona wakati wa maandamano askari wanakuja na rungu na ngao hivi, mkirusha mawe wanakinga, wanakinga. Kwa sababu gani? Ndio isiwagonge popote. Shetani anaporusha mishale yake, uko na ngao ya imani. Ndio jana tulikuwa tunajifundisha hapa imani. Kwa nini? Imani ndiyo kila kitu. Imani ndio msingi wa vitu vyote. Amini, wacha kuwa na doubt. Matata isisage nyoru kayanet. Yekainyoru imanda, yekainyoru imanda, inyoru tuguchon tugul, inyoru iamde logoiwek, nyolu kokeny itinye kit nekikuren kayanet. Matisagen amatiyoisie, usiwe na hofu wala kuweza kuwa na tashwishi. Jambo lingine, chapeo ya wokovu. Katika kichwa chako lazima kuwe na helmet. Kitu kitupwa kutoka juu, unajizuia, kichwa chako kiko salama. Katika kiroho lazima kuwe na wokovu. Lazima wokovu huo udhibitike. Ndiposa Marko 16 mstari wa 15 anasema, Yesu anatuambia kwamba mwenende kote mhubiri injili kwa kila kiumbe. Mstari wa 16, aaminie. Mnisikie vizuri, mnisikie hapo. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atafanywa nini? Atahukumiwa. So wokovu unakujaje? Kwa kumwamini Yesu na kubatizwa. Ndiposa watu wanaenda kubatizwa leo, na kama uko hapo usibaki. Tubatizwe tupate wokovu. Ndio kichwa chako shetani anapojaribu kukivamia, una tayari wokovu. Jambo la mwisho, ili kumshinda shetani lazima uwe na upanga, yes, wa kujitetea, neno la Kristo. Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, mkihimizana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkimwimbia Mungu ndani ya mioyo yenu. Lazima neno la Kristo tulijaze hapa. Msingoje tukuambiwe John 3:16 kwa maana jaza neno la Mungu. Kuwa na wakati unakuweka neno la Mungu katika mawazo, katika nia yako na katika tabia yako. Na ukifanya hiyo yote, uweke haki, uweke kweli katika maisha yako. Unatenda la kweli, uwe na haki ya Kristo, uweze kutangaza Yesu katika Injili, uwe na imani ya kutosha zaidi, uwe upate wokovu na ukazaliwa mara ya pili. Na jambo la mwisho, uwe na neno la Mungu. Ukishaweka hayo yote, umekuwa tayari kwa vita. Utapiganaje? Katika maombi. Sasa unapigana na maombi. Maombi hujumlisha silaha zote. Maombi hujumlisha nini? Silaha zote. Na inapojumlisha silaha zote, sikia Waefeso 6 aya yake ya 18 na haya ya kusema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha katika jambo hilo, yani katika maombi. Kwa nini? Mkidumu katika kuwaombea pia nini? Watakatifu. So ukishavaa silaha usiache nini? Maombi. Na hakuna haja unaweza kujisumbua na maombi na wewe mwenyewe uvae silaha. Vaa silaha, vaa silaha, weka maombi ndani yake. Mkisali sio saa asubuhi na saa 6 na jioni na saa 6 ya usiku. Mkisali kila wakati. Unapotembea hakikisha unasali. Unapolima shamba unagonga jembe chini, hakikisha unaomba. Unapofanya kila jambo, ukitembea enda chooni, ukija kanisani saa hizi, kila wakati omba. Omba ulalapo, omba uingiapo, omba ondokapo, omba uketipo. Ukikimbia, ukienda kwa baiskeli, kwa gari, kwa pikipiki, endelea na kuomba. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kuconnect na Mungu na maombi. Ndugu zangu na dada zangu, sisi ni washindi. Na njia ya washindi ni kuendelea kutangaza ushindi kila mahali. Enda ukimwimbia Mungu, nakaza mwendo mpaka shetani anasema, oh, tangu wendi warae. Yes, ninaendelea kukaza mwendo. Tutatembea tukisema tunaenda nyumbani. Leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka kuiona, nisimamapo karibu na Mwokozi, tajini zitakuwa nyota. Shetani anasema, oh, bado ungaliko na taji ito tinye kutwene kikechobwo. Wacha shetani aibishwe tunapozidi kumtukuza Mungu na kuishi maisha ya ushindi, kwa sababu ushindi ni hakika. Ninapomalizia, nataka kutangaza hili. Tunapambana tukiwa kwenye ushindi, lakini kuna baadhi yetu wanapambana ili washinde. Yesu ameshatushindia. Kwa hivyo tunapambana tukiwa tumeshinda. Shida ukitaka kujua ni nani anapambana ndiye ashinde, sikia maombi.
Hii Jehova, ingen ile kikepanganin koiwe Jehova. Tumeteseka Mungu, akikusaidie. Yule anayepambana akiwa ameshinda anasema hata kama hana chochote, asante Mungu maana mimi ni mbarikiwa. Asante Mungu maana mimi nimepona. Na saa hiyo anatembea akiwa kitandani, anashinda hata kuamuka, anasema asante Mungu maana kesho ninaenda kulima, nimepona. Lakini yule anayepambana ndiye ashinda anasema Jehova wewe, wenda ya mangwe kitandani, nitatoka lini kwa kitanda Mungu? Kwa sababu anapambana ndiye ashinde. Lakini yule ameshinda, anasimama kwenye ushindi, anaangalia matatizo, anasema asante Mungu, nimeshashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu wewe umenifanya kuwa mshindi. Kitabu changu cha mwisho, Yohana wa kwanza 5 aya yake ya 4 na 5. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu, kilichozaliwa na nani? Hushinda ulimwengu. Tumeshinda ulimwengu, sisi ni washindi. Tuvae silaha zote tukijua sisi ni washindi, na huku ndiko kushinda ulimwengu. Hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yule anayeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wangapi wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Wewe ni mshindi. Haleluya! Geukia jirani mwambie mimi pia ni mshindi. Narudia aya hii ya mwisho ya 5. Ni nani mwenye kushinda ulimwengu? Ni nani? Isipokuwa ni yeye amwaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na ukitaka kushinda ulimwengu, huku ndiko kushinda ulimwengu. Hiyo imani yetu. Weka imani na uanze kujitangaza, mimi ni mshindi, na hakika wewe ni mshindi. Tunaposimama, hebu na tuweze kusimama, nitoe jambo hapo. Washindi tu, washindi msimame, washindi msimame. Washindi msimame. Na usimame kama mshindi, simama kama mshindi. Sikia, ninapomalizia jambo hili. Kama wewe ni mshindi kweli, hakikisha uishi maisha ya ushindi. Ambia Mungu nifungue macho, nijue ni nini ya shetani, niache leo. Ili Sabato Baba, ninapokuja kusherekea ushindi na kusherekea Sabato ya makambi na kusherekea pia Sabato ya utimilifu wa uumbaji, nikuwe mmoja aliyeumbwa upya. Tunaimba stanza 3 na 4, lakini ninapoimba kuna wale wanaenda kubatizwa, nataka kuwaweka mbele za kanisa tunapojitayarisha kwenda ubatizo. Tafadhali ni mkuje mbele tunapoimba stanza ya 3 na ya 4, na wale ambao wako na prayer request siombei leo, tunaweka wapi? Kwa box. Baada ya kila kitu tutaombea prayer request, na kesho bado tutaendelea kuombea nini? Prayer request. Mimi sina kitu special, ile special niko nayo ni Bwana, na utaweka hapo prayer request, itasikilizwa na Mungu na itatendeka. Kwa hivyo jitahidi, weka prayer request yako hapo. Hata kama tutakuwa tumeondoka, weka prayer request hapo, maana bado tutaiombea jioni na tutaiombea kesho. Tuko pamoja? Kwa hivyo baada ya hayo tutayaombea, lakini kwanza tutaimba wimbo namba 160 kwa lugha ya Kalenjin na mstari wa 3 na 4, kisha wale wanaoenda ubatizo. Na kama ulikuwa hujajipeana na umeamua saa hii nataka nizaliwe mara ya pili, utasonga pamoja na hawa hapa mbele. Watumishi wakikuja tuwapokee, kisha tuwaombee. Tuimbe. Watumishi kuja mbele, kisha tutawaombea wale ambao wanajitoa kwa ubatizo. Tuimbe wimbo huo, watakatifu kesheni. Kalenjin sasa. Wale wanajitolea ubatizo tunapoendelea wajikuja hapa mbele, na elders pia tutakuja hapa mbele tuwapokea hawa watu. Kwa hivyo kujeni mkianza elders. Tuendelee na wimbo. Kuja pande hii. Sauti, sauti. Basi. Wale wanajitoa kwa ubatizo tafadhali kuja karibu na wazee wa kanisa hapa. Tunaomba spesheli kisha tunapitisha kwa kanisa, tunaenda ubatizo. Ehe.
Kibuto laitornatosiek, yekikutiryaketab mwaiten akobo mieindo, kotom kokeskei kasarta. Nenyone Jesu
Kanisa. Haya, tutashika maombi haya tunapoomba. Anaposhika anawakilisha, kwa sababu ni mti wa mafuta, anawakilisha kwamba tumeshika sisi wote kama watumishi. Sawa sawa, kwa imani tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Asante kwa sababu ya umati waliosimama kutangaza ya kwamba tu washindi na tumemshinda Ibilisi. Tusaidie Baba sasa kukataa mipango yote ya Ibilisi na kukimbilia kwako, maana sisi ni wa ufalme wako. Tazama waliokuja mbele zetu Baba, tunawaweka mikononi mwako, ukawabariki wanapoenda kuzaliwa mara ya pili sasa hivi Baba, wapokelee wawe miongoni wanaorithi ufalme wa mbinguni. Naomba Baba kwa ajili ya wote walioleta prayer request zao, kama mtumishi wako Elda alivyovishika Baba, unawakilisha mkono wako, kutana na mahitaji hayo, yasome Baba, na usome mioyo ya watoto wako, utujibu sawasawa na mapenzi yako Baba. Tumetaabika, tumeteseka, na kwa jina la Yesu Kristo leo hii sisi ni washindi. Asante maana umetujibu, na asante pia kwa wale watakaoleta baadaye, maana yote Baba umejibu. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wengine wanapoketi, tutasalia wengine hapa mbele. Tutasalia hapa mbele wengine. Naomba msimame kwa laini moja. Prayer request bado utaweka pale. Wazee msiende mbali maana tunataka kuleta kaeni tu nyuma wazee. Unaona? Hawa ndio wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Mnamjua huyu? Halo, mnamjua? Ni wa kanisa gani? Watu wa Kipsonoi, kwa kuonyesha mkono. Ni wangapi wanasema ama wanapendekeza huyu abatizwe kwa mkono? Karani, nadhani makarani wa kanisa hilo mnaona eh? Haya, hii ni combined church business haya makanisa. Dada huyu ni wa kanisa gani? Watu wa Kipsonoi mnamjua? Halo, mnamjua? Ni wangapi wanampendekeza abatizwe? Haya. Dada huyu ni wangapi wanamjua? Kanisa gani? Watu wa Kimawit ni wangapi wanapendekeza abatizwe? Thank you. Huyu ndugu kanisa gani? Watu wa Kipsonoi mnamjua? Wangapi wanapendekeza abatizwe? Katika hawa ni nani anayepinga wasibatizwe? Wote wakiwa wanne hivyo, kwa kuonyesha mkono. Wote wanaokubali hawa wabatizwe. Wazee wanaokubali, asanteni. Kama hakuna neno, wako tayari kubatizwa. Tutaenda waapishwe kule na mchungaji pale mtoni, na waweze kufanya nini? So wanapoketi tu temporarily, nampatia elder kwa ajili ya kuleta yule ndugu aweze kupeana zile vitu ndio tuweze kutoka nikifanya mpango.